Ikiwa ni siku moja baada ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans kuweza kuwasili nchini Tanzania wakitokea kule nchini Mali, ambapo walikuwa wakicheza mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Real Bamako ya nchini humo, ambapo dakika 90 za mwamuzi Joshua Bondo zilitamatika kwa Young Africans kuambulia alama moja baada ya goli waliopata kutoka kwa Fiston Mayele kunako dakika ya 60 kabla ya kusawazishwa na Emil Coney kunako dakika ya 90 ya mchezo huo na kufanya Young Africans kuwa na alama 4 katika nafasi ya pili ya msimamo wa kundi D kombe la shirikisho barani Afrika, akiwa nyuma ya US Monastir mwenye alama zake 7. Baada ya kuwasili nchini Tanzania, Engineer Hersi Ally Said ameahidi wanachama, wapenzi na mashabiki wa Young Africans kwamba wajipange kufurahi msimu huu, kwani timu yake haina nia ya kuacha kitu chochote. Hujambo, kama ni mara ya kwanza umefika katika channel hii, asante sana. Subscribe kisha bofya alama ya kengele iliyoko hapo juu ili wa kwanza kupata taarifa, tetesi za usajili pamoja na makala zetu mbalimbali ambazo kila siku huwa tunakukusanyia na kukuwekea hapa. Kabla sijakupeleka kwa kile alichokizungumza Engineer Hersi Ally Said ambaye ni rais wa Young Africans, ni kukumbushe pia kuacha maoni yako hapo chini ili tuzidi kufanya kazi ambayo ni bora kila itwapo leo. Kwa mujibu wa gazeti la Mwanaspoti inasema hivi: Hersi Said, rais wa Young Africans, amesema motisha iliyotolewa na rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan imeongeza morali ya ushindani ndani ya timu na kuthibitisha kuwa hawatarajii kuacha kitu. Amesema hawajaridhishwa na matokeo waliyopata, lakini wanashukuru kwa sababu wameambulia pointi moja ambayo imeongeza idadi ya pointi. Amesema baada ya kukabidhiwa milioni 11 ikiwa ni pamoja na ahadi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na ahadi kutoka kwa Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, kutoka kwa Waziri wa Maliasili, kutoka kwa Wizara ya Habari na Sanaa na Michezo, pamoja na shirikisho la mpira pamoja na chama cha mpira wa miguu Dar es Salaam DRFA, Wizara ya Ardhi na mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abasi. Wanashukuru na wataendelea kupambana ili kufikisha malengo. Ni maneno ya Rais Engineer Hersi Ally Said. Nikiendelea kunukuu kile ambacho amekisema, ametamka kuwa hii ni ishara nzuri kwetu kwa wachezaji kupambana kwa ajili ya timu kupata fedha za kutosha ambazo ni motisha kwao, na matokeo ya sare hayakuwa mpango wetu. Tutahakikisha tunapata pointi 3. Matokeo hayo tumeacha Tunisia ambako nafikiri ni typing error hapa, walikosea ni Mali. Sasa tumerudi kujipanga kwa mechi yetu ya Machi 8 ambao wachezaji wameahidi kupata matokeo ya ushindi ikiwa ni pamoja na kufunga idadi kubwa ya mabao ambayo yatamfanya Rais Samia avunje kibubu zaidi. Ndivyo navyotamatisha kile ambacho amekizungumza Engineer Hersi Ally Said ambaye ni rais wa Young Africans soon tu baada ya kurejea katika uwanja wa Julius Kambarage International Airport pale jijini Dar es Salaam na kukabidhiwa fedha kiasi cha shilingi milioni 5 kutoka kwa msemaji wa serikali Gerson Msigwa, ambayo ni ahadi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyotoa kila kununua kila goli ambalo litafungwa katika michuano ya CAF, ambapo ahadi ya kwanza walifanikiwa kuibuka na shilingi milioni 15, juzi wakapata milioni 5, na mechi ijayo sasa watawakaribisha Real Bamako Machi 8 katika uwanja wa Mkapa, ambako watakuwa naangalia namna nyingine ya kupata alama 3 kabla ya kuja kualika Monastir kisha kwenda kukichafua kule kwa TP Mazembe ya nchini Kongo. Kaa hapa basi tuzidi kukujuza taarifa mbalimbali za michezo na burudani, lakini pia nikukumbushe kuwa Young Africans iko mbioni kabisa kuhakikisha kwamba inafanya vizuri katika kutetea mataji yake ya ndani ya msimu uliopita, ambapo walichukua kombe la NBC Premier League pamoja na kombe la Azam Confederation Cup, ambapo walimpiga Coastal Union kule Arusha na kubeba kombe hilo.